All right, let's now shift our focus to the drought situation in the country. The National Steering Committee on Drought Response distributed food to 1,500 families in Mariakani, Kilifi County. The exercise was led by Steering Committee Chair and Safaricom CEO Peter Ndegwa. The 1,500 families are part of the 320,000 people who have received food hampers in the last 1 week in 9 counties. The committee will also embark on rehabilitation of more than 300 boreholes in 32 counties in partnership with Kenya Defence Forces. This is expected to benefit over 2 million people.
Amina Nzige Chimweli, Tulia Rama Kachonjo.
Katika mpango huu wa chakula kuna mipango pia ya kupeleka chakula kwa mashule ambayo bado inaendelea kupangwa, lakini vile tumesema ni ukweli, kuna wanafunzi wengi saa hii wameanza kushindwa kuenda shule kwa sababu nyumbani hakuna chakula.
We need to feed the 6 million who are affected. Beyond going after immediate